Mlaki Yesu wetu, tutatembelea adhabu, tutatembelea adhabu, tutacheka kwa furaha tukimwona mwana kondoo, tutacheka kwa furaha tukimwona mwana kondoo. Tutaruka mawinguni, tutaruka mawinguni, tutakapo mlaki Yesu wetu, tutatembelea adhabu, tutatembelea adhabu, tutacheka kwa furaha tukimwona mwana kondoo, tutacheka kwa furaha tukimwona mwana kondoo. Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu akingaa, akingaa, akingaa. Oh, haleluya. Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu akingaa, akingaa, akingaa. Oh, haleluya.
Oh, tutashangaa,
Tutashangaa sana kufika kwetu mbinguni, tutamuona Yesu aliyetufilia, tutawaona wale waliotutangulia kwa shangwe kubwa sana watatukaribisha.
tutamuona, tutawaona kwa shangwe kuu, tutashangaa,
Tutashangaa sana kufika kwetu mbinguni, tutamuona Yesu aliyetufilia.
tutamuona,
Oh, tutawaona wale waliotutangulia kwa shangwe kubwa sana watatukaribisha.
kwa shangwe kuu,
Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu akingaa, akingaa, akingaa. Oh, haleluya. Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu akingaa, akingaa, akingaa. Oh, haleluya.
Oh, tena taimba,
Taimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo, ni muji wa amani umepambwa dhahabu.
kweli ni Tena taimba,
Taimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo, ni muji wa amani umepambwa dhahabu.
kweli ni
Haleluya. Hizo dhahabu zote tutazikanyagia kwa furaha. Tutatembea, tutatembea, haleluya. Hizo dhahabu zote tutazikanyagia kwa furaha. Tutaringa kweli. Oh, haleluya. Ya. Hizo dhahabu zote tutazikanyagia kwa furaha. Tutaringa kweli. Hizo dhahabu zote tutazikanyagia kwa furaha.
Oh, meza kubwa,
Meza kubwa tumeandaliwa, kila Kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu we akinga, akinga, akinga. Oh, haleluya! Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu akinga, akinga, akinga. Oh, haleluya! Meza kubwa tumeandaliwa, kila moja kwa kiti chake, he, he, mbele yetu tutamwona Yesu. Haleluya! Oh, haleluya!
Amen, amen.
Sifa kwako Yesu.
Amen. Basi tunaenda kusifu na kumwabudu Mungu wetu, na tunasihi mkutano wote usimame, na wale ambao waliandaliwa kwa ile huduma karibu, mkaribie.
Ya.
Kanisa sote tusimame tupate kumsifu na kumwabudu Mungu wetu.
Oh, Yesu Kristo. Haleluya. Kama unaweza kunisaidia tushangilie Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Vigelegele kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Haleluya.
Jésus.
Ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ni muda wa kumsifu na kumwabudu.
Jésus.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Yeah. Hallelujah.
Oh, il est le même, il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Jésus.
Il est le même,
Il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Oh, il est le même, il est l'unique, il n'a pas changé. Il est le même, oh éternellement, Jésus.
Il est le même, Il est le même,
Alléluia. Hier, aujourd'hui.
Il est le même, oh éternellement.
Oh, il est le même, il est le même, hier, aujourd'hui. Il est le même, oh éternellement. Jésus.
Il est le même, Il est le même,
Jésus. Hier, aujourd'hui.
Il est le même, oh éternellement.
Oh, je vais chanter pour Jésus.
Il est le roi,
Dans la vie de tous les jours.
Il est le roi.
Oh, sa victoire m'appartient.
Désormais,
Avec toi, Jésus, chéri. Oh, je vais chanter pour Jésus.
Il est le roi,
Oh, dans la vie de tous les jours.
Il est le roi.
Oh, sa victoire m'appartient.
Désormais,
Hey, avec toi, Jésus, je régnerai. Oh, Emma, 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 Emma.
Emmanuel, il est roi.
Oh, Emma, Emma, Emma.
Emmanuel, il est roi.
Oh, Emma, Emma, Emma.
Emmanuel, il est roi.
Emma, Emma, Emma.
Emmanuel, il est roi.
Tongo etana, butu eyinda e. Nkembo na Nzambe etondi mokili. Batunaka ngai wapi Nzambe na yo? Nzambe na ngai afandi na nkembo, kumama Yawe. Oh, kumama Yawe na
Yawe, Yawe,
Kumama, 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 kumama. Yesu na Oh, Yawe.
Yawe, Yawe,
Na mokili batunaka ngai wapi Nzambe na yo?
Wapi Nzambe?
Na yaloni na lolendo afandi na nkembo. Elombe mobali, Nzambe azongaka nsima te. Tika nayembela yo makasi na nga, okumama Yawe.
Yawe,
Kumama Nzambe na nga. Haleluya. Kumama Nzambe na nga. Nzambe.
Pani mbula motema natika kulukaluka epai biso naza oyo ya motuya pauni na ngai ya talo Masiya Yesu na nga okumama Yawe. Hey, Yawe, kumama. Hey, Yawe, okumama Yawe na nga. Yo, oh, Nzambe na nga. Nzambe baluba babengi mpanda shila asalaka nzela tana ebale soki okomi na suka nzela nde Yesu motema moningo ya kosaka te asalaka mpe fiere te luka ye butu mpe moi aza na eyano na yo okumama Yawe na nga. Mama Nzambe na nga okumama Nzambe na nga kumama Nzambe na nga. Oh Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh, oh Yahweh. Okosalela Nzambe eza esengo moninga.
Jésus.
Okosalela Nzambe eza esengo moninga. Okosalela Nzambe eza esengo moninga. La Nzambe eza esengo. Okosalela Nzambe eza esengo moninga.
Wapi milolo?
Lela Nzambe eza esengo. Okosalela Nzambe eza esengo moninga. Otala ngai nakoma ngebu ngebu ngebu. Otala ngai nakoma. Haleluya. Otala ngai nakoma ngebu ngebu. Okosalela Nzambe eza esengo moninga. Nzambe vigelegele vigelegele. Haleluya, haleluya.
Jésus.
Nakumbuka ahadi zako Bwana, nategemea lile ulilosema kwamba wewe Bwana hautaniacha siku na saa zote u pamoja nami, kwamba wewe Bwana hautaniacha siku na saa
Haleluya. Sifa kwako Yesu.
Ndiyo maana Yesu, ninakuimbia shamba wangu. Waenea, waenea Baba. Yesu waenea wewe Baba. Waenea Yesu. Matendo, matendo yako Bwana. Matendo, matendo yako Bwana. Oh, kweli Mungu,
Haleluya.
wewe ni upendo,
Wewe ni upendo,
tena wewe ngao yetu Bwana,
Haleluya.
na wewe ndiwe wokovu wangu.
Kwa kunipenda
Kwa kunipenda
Yesu
Haleluya. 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 Tembea nasi kwa mchana wa leo. Tembea mahali hapa Bwana, achilia neema yako. Achilia neema yako Bwana. Tawale mkutano wa mchana wa leo. Kwa jina la Yesu. Tunakutamani Bwana wetu. Tunakuhitaji Mfalme wa wafalme. Tembee mahali hapa Bwana. Haleluya. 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 Sifa kwako Yesu.
Natembea
Haleluya.
nikiwa na ujasiri,
Haleluya. Haleluya.
oh, ndio maana mimi sibabaiki,
Haleluya.
natembea nikiwa na ujasiri,
Haleluya. Haleluya.
nikiwa na ujasiri.
Haleluya.
Ahe, ninakuimbia Yesu wangu, ninakusujudu Baba wangu, ninakuimbia Yesu, ndio maana Baba, waenea, waenea Baba, waenea Yesu, waenea Baba. Tunakuabudu kwa siku ya leo Bwana, utukuzwe Yesu. Unatosha, wewe ni Mungu yote.
Baba, unastahili kuabudiwa, Bwana hivi leo
Acha tuinue jina lako leo. Acha tulibariki jina lako maana unastahili Baba.
ahadi zako kwamba wewe hautatuacha.
Hatujawahi ona Mungu kama wewe. Acha tuinue jina lako kwa mchana wa leo. Acha tuseme wastahili wewe. Acha tuseme Bwana Kristo. Sifa, heshima sifa unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili
Baba yetu uliye mbinguni, Baba mtakatifu, tunafika mbele ya uso wako tukiamini ya kwamba tunafika mbele ya Baba yetu, Baba mwenye kutujali, Baba mwenye kustahili.
Hakuna Ni wewe Yesu, ni wewe Asante Yesu,
Tunapotazama juu, tunapotazama chini, tunapotazama kuume na kushoto, hatujawahi kuona Mungu kama na wewe. Wewe unakuwa Mungu wa miungu, Mungu juu ya miungu ingine yote. Na ni hivi tunakushukuru, tunakupigia vigelegele vya furaha, sababu unastahili, unakuwa baba yetu.
Ni wewe unastahili.
Ukubali tuweke muda huu mikononi mwako. Mtumishi wako tunamweka mikononi mwako, unamujua, unamwelewa, udhaifu wake unaujua, lakini tunaomba Mungu muvike nguvu, ili kila mwenye aliingia kwa ibada hii asikie neno kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen.
Utakapoita majina ya washindaji, twende, neema hiyo Na kuomba nami niitwe. Utakapoita majina Yesu, poita majina ya washinda, neema, neema hiyo na kuomba nami niitwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa. Tunawasalimu mara tena katika jina la Yesu. Neema na baraka zitokazo Mungu ziwe na sisi kwa mchana wa leo. Tunashukuru baraza pamoja na mchungaji kwa kutupa muda huu ili kwamba tupate kutoa neno la Mungu. Mungu awabariki. Bila kuponda muda, tusome Injili ya Yesu Kristo kama vile imeandikwa na Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa kwanza. Waimbaji, Mungu awabariki, sababu Mungu wenu na ndiye Mungu wetu. Haleluya. Injili ya Yesu Kristo kama vile Yohana ameandika 14 mstari wa kwanza. Tuisome katika jina la Yesu Kristo. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Musifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niaminini na mimi, asema Bwana. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndiye njia, au mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 12. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba yangu. Shangilia tu neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo mchana tumepewa neno ambalo limesema kuna makao mbinguni ambayo tumeandaliwa. Amen. Tumeandaliwa makao mbinguni, au kuna makao ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Biblia, neno la Mungu, Yesu anasema ya kwamba tusifadhaike, tusiwe na mashaka, au tuwe na woga, au tuwe katika nia mbili. Aseme anaenda kutuandalia mahali. Hamalizie pale, na anasema mahali nitakapokuwa ninyi nanyi mtakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaenda kuandalia makao au mahali, lakini nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwachukue, ili mahali nilipo mimi ninyi nanyi muwepo. Ni neno la Bwana. Kuna makao ambayo imeandaliwa kwa ajili yako, makao ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kanisa, makao ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watumishi, waimbaji, waombaji, watoto wadogo, wakubwa. Kuna makao ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Mahali ya hii makao ambayo tuko nayo, kuna ingine makao mazuri kupita hii hapa duniani ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Ni kwako na mimi kumwomba Mungu atupe mwisho mzuri ili kwamba tufikie ile makao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa duniani kuna mambo mazito makubwa ambayo yametusonga imani, na shetani ni mjanja, amejua uzuri wa makao ambayo iko mbinguni, na ndiyo maana anaweza kutupeleka huku na huku ili kwamba tusiingie katika ile makao. Na nimesoma fasi moja katika Biblia imesema kwamba uzuri wa makao ile ambayo tumeandaliwa na Bwana inafanana na yule aliyeifanya, yaani Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mfulero anasema ya kwamba akaya kaririyo kaimbiringa mwena konganako iko ya mzuri sana, inafanana yule ambaye aliyeifanya, na aliyeifanya ni nani? Ni Yesu Kristo. Ametuandalia makao. Shangilia tu jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na mstari wa kwanza, ukisoma pale imesema hivi: kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya masikani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Haleluya. Nyumba ambazo tuko nazo au mwili huu ambao tuko nao unapoharibika, tunalo jengo kubwa, na lile jengo limetoka kwa Bwana, limejengwa na Bwana mwenyewe. Ndilo jengo ambalo limekuchunga na ambalo limenichunga tukimaliza safari yetu salama. Mungu akupe nguvu na kupe imani, akuongezee kabisa ile imani, ujue ya kwamba kuna makao mbinguni ambayo tumeandaliwa, na tukiandaliwa wewe na mimi tutaingia katika ile makao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: makao ya mbinguni ni tofauti kabisa na ya hapa duniani. Hapa duniani tuna makao, tuna wale ambao walishakuwa na nyumba na wengine ni wapangai. Lakini tukishafika mbinguni, sisi wote hatutakuwa wapangai, hatutasema tena aseme tununue nyumba. Tutakuwa na makao ambayo imeandaliwa na Bwana. Sema tu amena. Na ile makao ni makao mazuri, lakini kuko shurti. Mlango au njia ya kuingia ni mwembamba, ni mwembamba. Hauhitaji aseme kila kitu kiingie mule, hapana. Kuna wale ambao watakaoingia. Si makao ya kila mtu, ni makao ya wale ambao waliofua mavazi yao katika ile damu ya Bwana Yesu Kristo alipoimwanga Goligota msalabani, wakasema ya kwamba ndani ya hii damu tunajimwanga ili kwamba siku moja tuingie katika mji wa mbinguni. Na Yesu anasema wale atawaita ili kwamba waingie. Haleluya. Hapa duniani kuna watu ambao wamesema ya kwamba wanajenga royaume, aseme hatutaenda fasi, sisi tutaenda mbinguni. Tunakubaliana vile? Tutaenda wapi? Tutaenda mbinguni. Kama huko mwenda mbinguni, shangilia tu jina la Yesu Kristo. Tuko miongoni mwa wale wataenda mbingu, na Yesu anasema nafasi ziko kwa ajili ya kila mmoja, ameandaa. Wamama wanaimba, kuna nafasi ambazo zimeandaliwa na nafasi ya kila mmoja. Usiache mtu mwingine achukue nafasi yako katika ufalme wa mbinguni. Piga vita, viwe usiku viwe vya mchana, pigana. Mwambie Bwana, Bwana niongezee imani. Mwambie Bwana kushike mkono, parapanda ikilia mchana, ikilia usiku, unyakuliwe uende kwenye makao ya milele. Tutasahau shida, tutasahau magumu, tutasahau vita ambavyo tunavyovipitia, na ile siku tutaingia katika ufalme wa Baba ambao ametuandalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo ambayo yamekuwa hapa chini duniani au hapa chini. Hapa dunia Kuna mateso hapa dunia, kuna mauti, kuna vifo hapa, tunasumbuka, kuna kuachwa na wandugu na wanatutangulia, wamoja katika njia nzuri, wengine katika njia mbaya. Lakini Biblia imesema kwa wale watakaoshinda kuingia tu katika ufalme wa mbinguni, katika ile makao ambayo Bwana ametuandalia, mauti na vifo tutaisahau. Mauti na vifo tutavisahau. Hii ambayo imetuma tuko tunalia kila siku tunapoachwa na ndugu, ile kuko siku tayambia, ewe mauti, tuonyeshe nguvu zako sasa. Ewe kifo, simama sasa. Tutakuwa tulishavaa ingine mwili wa utukufu, maana tutakuwa katika makao ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbinguni kwenye makao ambayo Yesu alienda kutuandalia, maana tuko tunamchunga aje atuchukue. Anasema naenda kuandalia mahali na nitarudi. Hivi kuingia kwetu hapa, shabaha yetu kubwa ni kuchunga zamu. Akija usiku, akija mchana, akija lundi au mardi mpaka dimanche kama na hii, atukute tuko kwenye zamu. Na Habakuki anasema mimi nitasimama kwa zamu yangu, na tukichunga zamu, parapanda ikilia, tunyakuliwe kwenda mbinguni. Na Biblia imesema atatuchukua twende naye. Bibi harusi, wale ambao Bwana amewaandalia mahali makao mazuri, usiingie katika hali ya ulimwengu. Kuna makao mbinguni, ndugu yangu. Acha tule au tusile kitu, tuvae au tusipate mavazi, elewa ya kwamba tutaenda mbingu, na mbinguni tutapumzika milele, na mbinguni tutamuona Yesu, na mbinguni tutasahau shida tulizozipata hapa chini duniani. Ufunuo 21 mstari wake wa 4 kwa inasema, wala mauti haitakuwapo tena katika makao ya mbinguni. Mauti hakuna mbinguni, hakuna makaburi, kuzika hapana, tutaenda tena. Aseme mumuone mtu anachukua mzoga, aseme ataenda itupa, hapana. Tutakaa katika raha. Bwana kupe picha uangalie kabisa, uone uzuri wa makao ya mbinguni, na utamani sana kuingia katika ule ufalme wa mbinguni, ili kwamba upate kupanguzwa machozi pamoja na wale watakaoipanguzwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa kuna magonjwa, mara nyingi mili yetu inazofika, mara nyingi kuna chakula ile ambao wametukataza kula sababu ya mwili, lakini mbinguni tukishafika apeti itakuwa 100%. Hakuna tena ile ya kusema ya kwamba kuna magonjwa fulani, kuna vitu fulani ambavyo vinanilumiza, vinanitesa. Ile yote tutaisahau tukiwa karibu na Yesu. Maana anasema wala magonjwa, wala maombolezo, wala maumivu, wala vilio hakuna tena. Mbinguni tutaingia na tunaingia, tunasahau yote. Ni kama vile mama mjamzito akishazaa anasahau uchungu na shida, ile udongo ambayo alikuwa akilambula kila, anaweza kuisahau sababu alishaingia katika mbingu. Ndugu yangu, Mungu akupe neema uelewe ya kwamba tutaenda mbingu. Tutaenda wapi? Tutaenda mbingu. Hapa dunia kuna dhambi, kuna washerati, kuna tamaa mbaya, kuna giza, kuna kuonewa, kuna kupigwa, kuna kuachwa na ndugu, kuna kila aina ya shida iko hapa. Lakini siku tu ile Bwana atakapokuita, Maana iko anaita hata leo, iko angali anaita. Kuna wale ambao wako wanatutangulia katika mavazi meupe na kuna wale ambao wako wanatutangulia katika mavazi yasiyokuwa meupe, lakini sisi tulio wa kanisa, tulionunuliwa kwa damu ya Yesu, tutaenda mbingu, na tukishaenda mbingu, hii yote tutaisahau. Tutakapokaa katika ile makao ya mbinguni, hakuna tena wasiwasi ya usiku, eti nitalala mafalme arme watanishambulia, ile haitakuwa tena. Nitalala sijui kama nitalamuka, hakuna. Maesandi hakuna, maebulema hakuna, maaksida za njiani hakuna, sababu utukufu wa nyumba ya Baba, wa ile makao ambayo tumeandaliwa, itakuwa ni utukufu wa milele na milele. Na sisi ambao tutakaoingia katika ufalme wa mbinguni tutakuwa na ile utukufu, na mili yetu itakuwa mili mingine mingine, hapana tena hii mili ya pirati ya udongo, itakuwa mili ya milele. Shangilia tu jina la Yesu Kristo. Biblia imesema kuna ahadi ambazo Mungu anazitoa kwa wale ambao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Na kuna watu ambao wanaingia tu kanisani hawana ile shabaha. Ukimuuliza shabaha yako kuwa hapa ni shabaha gani, atakwambia tu mimi nafikaka tu sababu wengine wanafika. Mimi nafika ili kwamba siku moja niingie katika mbinguni. Nawaza kama na wewe ni ile ile shabaha, ili kwamba siku moja tumuone Yesu huyu ambaye tunamuomba kwa imani na anaonekana. Kuko siku tutaketi karibu na yeye. Haleluya! Siku moja tutaketi karibu na huyu Yesu, tutamuona kama vile Tomaso alivyosema, sijaamini ya kwamba alifufuka. Lakini Yesu akaona ya kwamba imani ya Tomaso hakuamini, na ndiyo maana alimchomokea na kumwambia Tomaso, amini ya kwamba mimi siko katika wafu. Na sisi siku moja tutaingia mbinguni, na tunapoingia mbinguni, Biblia imetoa ahadi kubwa kama vile ngapi ambazo tutazipokea tukishaingia mbinguni. Na ahadi ya kwanza, kubadilishwa kabisa na kufanana na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kubadilishwa, kugeuzwa na kufanana Yesu. Imagine toi utafanana Yesu munjia gani? Utamfanana sababu ametutayarishia makao, na makao na ni mazuri, ile ambayo watu wote wataingia walioshinda hii dunia ambayo tuko nayo ya shida na ya matatizo. Na Biblia imesema Injili, si Injili lakini barua ya Yohana au waraka wa kwanza wa Yohana 3:2 anasema, wapenzi au wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutamfanana naye. Ni neno la Mungu. Haleluya! Atakapoonekana kwetu, atakaposhuka kuja kutuchukua, sababu anaisema naenda kuandalia makao au mahali, bado hajashuka, lakini atakaposhuka, atakapokuja kutuchukua, kuchukua bibi harusi, kuchukua kanisa, Biblia imesema ya kwamba tutamufanana. Haleluya, tutamufanana huyu Yesu, na tukisha kumfanana huyu Yesu tutakuwa katika uzima wa milele, yaani makao ya milele. Ukisoma katika nyimbo za waliookoka 75 inasema hivi, nyimbo za wokovu 75 inasema hivi: niliye msafiri mgeni hapa duniani, sioni kwangu hapa ni huko juu mbinguni. Ninatamani nami kukaa siku zote pamoja na Baba katika utukufu. Mwokozi yuko huko, rafiki yangu mwema aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote Ningali natamani makao ya mbinguni. Haleluya! Ningali natamani tu niingie mbinguni, hata kama nitapata furaha hapa, maana furaha ya hapa duniani ni ya muda kidogo tu, iko spontaneti, inapita tu kwa saa, kwa dakika tu chache inapita. Lakini huyu mwimbaji anasema nikipata tu hii furaha, ningali natamani makao ya mbinguni, na nikipewa huko vipawa vya thamani, na wakiimba nyimbo za kunifurahisha, rafiki zangu wote wakipendezwa na mimi, ningali natamani makao ya mbinguni. Kwa ile nani yake aina nasema hivi, upesi nitaona kificho cha mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha, na huko nitaona nilivyotumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu. Kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huku. Ni neno la Bwana. Uzuri wa mbinguni wapita yote huku. Huyu mwimbaji naye alitamani sana, alikuwa katika roho akiimba ya kwamba mbinguni kuna makao mazuri. Jambo lingine ambalo takalolipokea, Biblia imesema ya kwamba tukishaingia mbinguni tutavutwa machozi, tutapanguzwa shida, mateso magumu. Bwana atatuambia kaeni hapa mupumzike, yatosha muliyoyapitia. Haleluya! Yatosha shida mulizozipitia, yatosha magumu munayoyapitia, ikukimbia kimbia na vitu kichwani, kuhangaika hangaika kila leo, hatujui kama tutalamuka kesho, hatujui kutoka hapa itakuwa nini. Tukishaingia mbinguni, Biblia imesema tutavutwa machozi. Mungu akupe ile neema, siku moja upanguze machozi. Sema tu amena. Akupe neema siku moja upanguzwe machozi. Na Biblia imesema Ufunuo 21 kwa ile mstari wa 4, naye atavuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwa tena. Tukishaingia mbinguni hakuna tena ile shida, hakuna makesi za kusema rasio ya leo iko wapi. Tutashiba tu utukufu wa nyumba ya Baba, maana tutakuwa tumekaa pamoja na huyu Baba aliyetuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukishavutwa machozi tutapewa uzima wa milele. Na baada ya uzima wa milele, Biblia imesema ya kwamba tutapokea taji za ushindi. Taji ya ushindi itakuwa kwa wale watakaoshinda. Kuna taji ambazo zimeandaliwa na Biblia imeisema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hiyo mavazi meupe, wala sitalivuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Ni neno la Bwana. Bwana hatavuta kamwe jina lako katika kitabu cha uzima. Ukisikia tu maneno na kushika na kumwambia kwamba Bwana, natamani nivikwe mavazi meupe na nipokee taji ya uzima. Na Biblia imesema ibada kamilifu isiyokuwa na mwisho haitaonekana. Ibada itakuwa tu ibada kubwa ambayo haina mwisho. Leo tuko tunaingia tunaangalia kusaa, lakini tukishaingia mbinguni, ndugu yangu, tutaingia na tunaingia jamais kutoka, na tukishaingia tutatukuza huyu Mungu, tutamsifu mchana na usiku. Ukisoma tu Ufunuo sura yake ya 7 na mstari wa 15, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakimtumikia mchana na usiku. Mungu akusaidie na Mungu akupe nguvu uelewe ya kwamba kuna makao mbinguni ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine ambalo amelitayarisha kwa ajili yetu, tutapata majibu ya maswali yote ambayo tuko nayo. Na Biblia imesema tutaelewa yote mbinguni.
Kuna maswali ambayo tunaweza kuwa nayo, lakini tukishaingia mbinguni tutapata majibu, na tukishapata majibu tutasahau shida. Na Biblia imesema ya kwamba jambo ambalo limefuata, tutakuwa warithi katika ufalme wa Mungu, au tutarithi, tutatawala pamoja naye. Wakristo hawataenda mbinguni tu aseme wakae tu, hapana. Tutaenda mbinguni kutawala pamoja na Bwana katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma Ufunuo 22 na mstari wa 5 utaona ya kwamba tutatawala pamoja na Bwana. Mungu akupatie ile neema utawale na Yesu katika ufalme wa mbinguni. Na jambo la mwisho ni hili, tukishatawala tutapumzika shida zote, tutapumzika magumu, tutapumzika kweli kweli, tutapata pumziko la milele. Na tukishapata pumziko la milele tutakuwa tu katika mbingu tukimshangilia Mungu. Na Ufunuo 14 mstari wake wa 13 nasema, heri wafu wafao katika Bwana, heri wale ambao watakaoenda katika Bwana, maana wale wanaenda katika Bwana watapumzika, na wakishapumzika watamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la mwisho ni hili, Biblia imesema ya kwamba tukishaingia mbinguni tutaunganishwa au tutakuwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tutawaona wale wote walioshinda mauti, Wakristo kutoka ngambo na ngambo tutawaona. Waliotutangulia kwa imani tutawaona. Kama mtoto wako amekuacha kwa imani na anafika mbinguni, kama na wewe utafika, Biblia imesema utamuona. Baba aliyekuacha kwa imani utamuona. Mungu anasema tutawaona wote wale waliotutangulia wakiingia mbinguni, na sisi tukifika tutawaona wote na tutajuana, na kila mmoja ataambia mwenzake, kumbe na wewe umeshinda ndugu yangu, na tutapeana pole, kumbe na wewe umeshinda dunia ya shida, dunia ya matatizo. Tutasahau ya dunia. Yesu atachukua kitambaa, atatupanguza machozi ya shida, machozi ya kuachwa, machozi ya vilio, machozi ya njaa, machozi ya masasi, machozi ya kila namna ya upangai, machozi ya kutokuwa na vitu. Siku moja, haleluya, Bwana atapanguza machozi. Biblia imesema ya kwamba tutasahau, tutajiunga na jamii na jamaa kubwa katika ufalme wa mbinguni, na hapo tutamuona Yesu. Hauta tena omba kwa imani, utamuona Yesu na utakuwa karamuni au katika karama ya mwana kondoo. Mungu akusaidie, Mungu na mimi anisaidie, tupige vita vizuri, tuchunge imani, maana hii dunia mna shida na inapenda tu ituangamize. Shetani ni mjanja, ni mjanja sana, anajua ya kwamba kuna makao mbinguni mazuri, ndiyo maana anatuwindawinda usiku na mchana. Kwa jina la Yesu tumupinge ili kwamba tuingie mbinguni, ndugu yangu, na tukiingia mbinguni tutakaa milele na milele. Bwana alibariki neno lake, amena. Simama basi tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu pamoja. Umwambie Bwana, ninatamani na mimi nikae pamoja na wenzetu waimbaji wakubwa ambao watakaoimba wimbo wa mwana kondoo. Sijajua wimbo gani, lakini ni wimbo wa mwana kondoo. Kama itakuwa wimbo gani pale, hakuna tena makontreta, hakuna tena magame, hapana, hakuna tena kuja nyuma au mbele. Biblia imesema ritme itakuwa tu ni moja na wimbo ni moja. Tutajiunga na wazee 20 na wenye uhai wane ambao wameinama usiku na mchana wakiimba mtakatifu, mtakatifu, na sisi tutaingia, tutasahau yote Neema ile uiombe kwa Bwana leo, amwambie Bwana, nipe neema, nipe kibali. Utakapoita majina ya washindaji, neema ile ninaiomba na mimi nione wale wenzetu ambao waliokutumikia vizuri. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kupita wa hapa Smirna. Kuna wale ambao walioanzisha Injili, tutawaona, maana Biblia imesema na kutuahidi ya kwamba tutaingia mbingu na tutasahau yote. Inua mikono tuombe Mungu pamoja. Inua mikono na ujiweke mikononi mwa Mungu. Umwambie tu Bwana, natamani nikae na wewe siku ile ya parapanda, na mimi niingie katika ufalme wa mbinguni. Sikia gisi tutaomba. Ufunuo sura yake ya 7 na mstari wa 9, na baadaye tunamwalika Mzee Grace aje hapa tuombee Mungu atupe neema. Tutamsihi tu Mungu atupe neema atakapoita baba wa hapa, mama wa hapa, mtoto mdogo, hata wewe na nyumba yako uingie mbingu. Usichokee bure hapa, aseme uko naingia ingia tu wakuona. Hapana, kuna nafasi mbinguni ambayo imeandaliwa na Yesu yu mlangoni, anakuja hima sana, na iko anachukua sana, iko anabeba, iko anabeba. Siwe kama wewe atachukua jioni ya leo ama kesho, haujajua, lakini aiko mlangoni, anakuja kuchukua kanisa. Biblia imesema Ufunuo 7:9, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia au wakiimba kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na heshima na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amena. Hiyo ndiyo tunaomba kwa Mungu atusaidie na sisi tuimbe milele na milele. Inua basi mikono tuombe Mungu. Paza sauti yako, mwambie Bwana, natamani nione makao ya mbinguni. Natamani nikuone. Natamani nipanguze machozi. Natamani niimbe wimbo wa mwana-kondoo. Natamani niingie tu mbinguni nikanyage. Natamani nivikwe nguvu, nivikwe ushindi, nivikwe taji ya uzima, nisichokee bure, bali nikuone katika utukufu.
Sifa kwako e Mungu Baba, Mungu ambaye kupitia jina la Yesu Kristo tumekumbuka mambo ya kwetu mbinguni, mbinguni ambayo tunaitumikia, mbinguni ambako tutaishi milele na milele, mbinguni ambapo tutakula pamoja na wewe, mbinguni ambapo tutakanyagia dhahabu ambayo Bwana kwa dunia inasumbua watu wengine na uwa watu. Kama tuko tunakufa ni juu ya dhahabu ya Kongo, lakini mbinguni muji wetu Hakuna tena kufa, hakuna mahitaji. Bwana, na Malaki aliyeona namuna tumeshinda, Malaki 4:1 anasema ya kwamba tutakapokuwa mbinguni atakamata kwanza wale waovu waliotusumbua, atawafanya makapi ili kwamba wateketezwe. Na sisi kama washindi tutachomoka, atatutosha mahali ambapo alikuwa anatuikalisha. Tutarukaruka kama ndama kutoka zinzini, tutakanyaga mauti, tutakanyaga wachawi, tutakanyaga mabaya yote kwa jina la Yesu Kristo. Utupe ushindi ili kwamba turithi ufalme wako. Kila mtu hapa, kila mtu ataingia nyumbani mwake, hali ikimeremeta, nyumba ambayo hakuna giza, mwana kondoo na njo mwangaza. Heri gani, neema gani! Neema ya Goligota itatupandisha, maana neema ya Goligota injo inatuambia achana na maovu, achana na mabaya, achana na mapambo, achana na vya dunia, kwa sababu vyote tutaviacha. Nyumba zitusumbue, magari zitusumbue na kadhalika. Hii Bwana yote itabakia. Hii mwili inatusumbua kwa sababu huyu ndiye adui. Bwana, yote tutaacha, tutabadilishwa. Acha tupate neema kwako leo ya kubadilishwa hii siku, kusibakie hata mmoja. Tukutanane kwetu mbinguni na swali moja, na wewe umefika. Acha Bwana tuambiane umefika, mama kwa baba na vijana wetu wote tuonane kwetu mbinguni. Asante sababu tunaiomba, kwa sababu ufalme wako hautapatikana rezareza. Yohana Mwinjilisti wa kwanza amesema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndiyo watauteka. Utuwezeshe Yesu Kristo, kwa sababu tuna haja. Utuongezee imani, utuongezee bidii ya neno lako, utuongezee na bidii ya maombi, utuongezee neema, utuongezee neema ya kuacha maovu, kwa sababu neema tuache maovu na siku moja twende kwetu mbinguni. Acha tushangilie hii mbingu kwa sababu ni yetu, tunaishangilia, tunaishangilia katika jina la Yesu Kristo, tunaishangilia sababu ni hii tunatumikia, ni hii ambayo lienda kututayarishia, na meza matakatifu itaandaliwa. Ni heri gani, ni neema gani, nikale na Baba kwa hii meza matakatifu, nikikula rojorojo ambayo bado cuisine améliorée haijue chini ya jua. Mbingu, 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 uje kwetu, hata mmoja wetu, milango iache wazi kupitia neno hili, tuingie, tufurahi, tucheze cheze kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema hii isitupungukie kanisa la Smyrna, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amena. Tumchapie makofi huyu Yesu.
Amen, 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 amen. Tuendelee kumshangilia Bwana, mshangilie Bwana ambaye ametupa chakula mzuri kwa asubuhi ya leo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema karibu kwa stagiaire ambaye amehitimisha stage yake leo, Alikuwa nasi muda wa mwezi mzima na tunamwalika akuje aliage kanisa. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasema jina la Bwana ndio libarikiwe. Amen, amen. Mtu akisema jina la Bwana libarikiwe, haiko kusema jina la pastere libarikiwe, haiko kusema jina la Migisho njo lisifiwe, haiko kusema jina la wazee wa kanisa njo lisifiwe. Ni kusema Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi njo jina lake libarikiwe. Amen. Basi tunashukuru Mungu kwa maana ni mwema kwetu, angali anatupatia pumuzi ya uhai. Depuis tulianza stage yetu kwa kanisa ila 5e CELPA Smyrne, na ngisi tunafikia leo dimanche le 26 juin 2026, tunasema jina la Mungu liinuliwe. Na kwa ajili ya hiyo tunashukuru pastere wetu wa kanisa hili, Pasteur Professeur Nabino Victor, ambaye alikubali tukuje mahali hapa kwa ajili ya formation ambayo tulipewa. Tunashukuru pia wazee wote ambao walikubali kutupatia nafasi na kutuencadrer panda hii emwa yote. Mungu wenu atubariki. Na kwa ajili ya hiyo tunasema pia, wakati nilikuwa nikikaa mahali hapa nikasikia neno ambayo inaingia moyoni mwangu ambayo nitaisoma katika kitabu ya Yeremia, nabii Yeremia sura yake ya 32 mstari wake wa 27. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Amen. Hilo ni swali kwetu sisi sote kanisa ya Smyrna. Mungu ambaye mulimwamini, Mungu mwenye anatuma huko hapa sai aseme hakuna kitu yenye inamshindaka. Kama tulishaamini Kristo, ujue kwamba umefata njia ya haki, umefata njia ya neema. Utatoka siku moja mumwili unaingia katika uzima wa milele, na uko na ile uzima hapa mwa hii dunia. Amen. Uko tofauti na wale ambao wanakaa sai ndani ya mabwate, ndani ya vitu vingine vya dunia. We ambao ulikuja mahali hapa, unaweza jipigia makofi kwa hii neema yenyewe unapata kwa siku ya leo, paske haiko ya kila mtu, ni Mungu ndio mwenyewe alikuita ili ukuje mahali hapa. Amen. Na kwa ajili ya hiyo tunasema Mungu wenu aendelee kuwa pamoja nanyi. Mungu wa kanisa hili aendelee kuinuliwa daima. Na tunashukuru pia nani superviseur wetu ambaye alitusupervise wakati tulikuwa katika stage, ni pasteur, mama pasteur Bora ambaye alikuwa akikuwa akitusupervise. Na tunashukuru pia na chambre yote ya komite ya ULPGL yenye ilitupatia hii nafasi kukubali tukie tufanzie stage mahali hapa. Kuna bakia tu service moja ambayo nitapita ndani na ni ya wamama wote. Mercredi tutakuwa na somo ya mkubwa yenye tutasoma pia wa jeune majeur ambao sikupita ndani. Nadhani kwa neema ya Mungu tungali pamoja. Mungu awabariki. Amen.
Basi tunaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana, na tuko na sadaka tatu. Mkikapo ya kwanza ni mule ambamo tutaweka sadaka kwa ajili ya Injili. Kikapo ya pili itakuwa kwa ajili ya upendo, Na kikapu ya tatu mule tutaweka changizo ni CELPA ambayo imesema ya kwamba kanisa zote za CELPA leo zifanye ile corbeille ya tatu kwa ajili ya familia ya Carson ambaye mke wake alikufa. Carson alikufa zamani, na sasa ule mama naye ambaye alikuwa amebaki naye alikufa huko Ulaya, na sasa hivi ikasema ya kwamba ile kikapu ya tatu ni mule ambao mtaweka zile sadaka. Tunajua ya kwamba walifanya kazi kubwa, ni wao ambao walituletea Injili. Kama wanaenda wanatoweka, lazima tuwe reconnaissant kwao. Karibu kwa ujumbe kwaya kwa kupatia wimbo na tutazitoa sadaka zetu.
Hallelujah. Hallelujah.